Mambo vipi? Karibu sana Bongo Fasta, na ni channel pekee ya YouTube ambao unaweza kupata matukio yote kwa uhakika na uharaka zaidi. Sasa wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni amebadilisha muonekano wake hasa kwenye mfumo au kwenye mtindo wa nywele ambao ameuweka. Na mara ya kwanza alikuwa ameacha nywele kidogo juu, lakini hivi sasa ameweza kusuka mtindo ambao wengi wanasema ni rasta za kike. Baada ya kusuka mtindo huu hapo, watu wengi sana wakajitokeza kuweza kulaani kitendo hicho, watu wengine wakihusisha na ushoga, watu wengine wakisema ni style, na yeye mwenyewe akisema kwamba hawezi kupangiwa chochote cha kuvaa kwa sababu hayo ni maisha yake na yeye ni msanii, lazima atafanya hivyo. Sasa kama tunavyofahamu pia kuna mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Eric Omondi. Amekuwa ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamekuwa wakitumia vitu vya Diamond kuweza kujipatia umaarufu zaidi, na mara nyingi amekuwa akifanya vitu ambavyo Diamond anavifanya, kwa sababu ashawahi kurudia nyimbo ya Diamond inaitwa Je Utanipenda, akaifanya version yake, lakini pia kuna clip za YouTube amekuwa akizifanya zinazoitwa How to be Diamond, na hiyo yote imekuwa ikimuongezea umaarufu nchini Tanzania na wengi wamemfahamu kupitia Diamond. Sasa hivi karibuni pia hajapitwa na hii style ya nywele ya Diamond ambayo ameiweka, ameamua kusuka rasta zake pia na kuweza kutengeneza clip ambayo ameiweka kupitia mtandao wa Instagram. Na ukitazama Eric Omondi amekuwa ameweka video hiyo na akaweza kufanya kama ilikuwa ni tangazo la biashara hivi la Diamond ambalo akimtania kwamba Diamond anaweza kaleta lipstick ambazo zinaweza zikawa ni brand yake, lakini pia sahani na rasta na vitu kama hivyo, na akasema zinatoka Wasafi Product. Kwa hiyo imeonyesha wazi kwamba Eric Omondi amekuwa akifanya vitu hivi utani, na imekuwa ikimuongezea mashabiki wengi kutoka nchini Tanzania na sehemu mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akifahamika, kwa sababu kitu anachokifanya Diamond kimekuwa kikizungumziwa sana, hasa kwa sasa hivi kwa staili hizi za nywele. Na tukumbuke kwamba hivi karibuni Diamond amekuwa akiwa kwenye headline nyingi kutokana na mavazi ambayo amekuwa akivaa. Ukirudi nyuma kidogo, aliweza kuweka kihereni puani na akaja akavaa kikuku, na vyote hivyo vimekuwa vikichukua headlines kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo kitu kama hichi kimekuwa kikiwaongezea credit wachekeshaji mbalimbali ambao kwa wakifanya vitu kama hivyo. Tukumbuke pia kwamba kuna wachekeshaji wengine kutoka Tanzania kama Jay Mondi ambao pia wamekuwa wakifanya vitu kwenye visa na ambavyo wamefanya Diamond katika mtindo wa kuchekesha na wamekuwa wakijipatia umaarufu, lakini pia Dully Vani ashawahi kufanya kitu kama hicho. So imekuwa ni kiki kwa wachekeshaji wengi. So hicho ndo kilichotokea baada ya Eric Omondi kuweza kuposti hivyo, na Diamond mwenyewe aliiona na akakomenti akacheka sana pale chini. So subscribe account hii na usisite kuweza kutoa comment yako kuhusiana na style hii ya Eric Omondi, lakini pia usisite kuweza kutazama video nyingi ambazo zipo kwenye channel hii hapa.